Mswada wa kuondoa kodi ya kuegesha magari katika hospitali za kibinafsi umewasilishwa kwenye bunge la kaunti ya hapa Nairobi kwa nia ya kusimamisha kodi hizo. Mswada huo utapigiwa kura ili kuamua iwapo kodi hizo zitaondolewa. Makori Ngechi anatupasha zaidi.
Ni hatua ambayo huenda itasababisha kuondolewa kwa gharama ya kuegesha magari ndani ya hospitali za kibinafsi jijini Nairobi. Mwakilishi katika bunge la kaunti ya Nairobi kwa jina Ann Thumbi anasema hospitali zimekuwa zikiwafyonza Wakenya bila kuzingatia gharama nzito wanazolipia kutibiwa.
Recent years have witnessed a marked increase in the number of private hospitals with well-developed parking slots, where patients and other visitors are charged parking fee on entry to the premises.
Kulingana na Thumbi, hospitali za kibinafsi zafaa aidha kutoa mfumo wa kutambua wanaofika kuweka magari yao kiholela na kuwatofautisha na wale wanaofika hospitalini kutembelea jamaa zao au kupata matibabu.
Pale kwa hospitali ni pahali mtu ameenda kutibiwa, yeye ni mgonjwa. Kama ni wale wageni wameenda hospitali, ni mtu ameenda kuona mgonjwa. Tayari huyu mtu ako na stress ya bill kubwa ya hospitali. Instead of using that money, if I go to those hospitals, maybe I'm going to see a patient, instead of paying that car parking fees, I should buy my patient the fruits or contribute to the bills that is very high.
Hospitali nyingi za kibinafsi jijini hupokea maelfu ya pesa kila siku kutokana na kodi za kuegesha magari, na mwakilishi huyu anahisi iwapo kodi hizo hazitatolewa basi ziachiwe usimamizi wa kaunti kuziendesha. Mswada huo unapoendelea kupikwa pikwa hapa katika bunge la kaunti ya Nairobi, itasalia kuona iwapo kupikwa huko kutazaa matunda na iwapo kodi inayotozwa katika hospitali tofauti za kibinafsi itafutiliwa mbali. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.